Naitwa Mwanaisha Ali Saidi, mkurugenzi Baraza la Manispaa Kati. Baraza la Manispaa Kati tuko katika juhudi mbalimbali za kuhakikisha mji wetu wa wilaya ya Kati unakuwa safi. Katika juhudi hizo tumeandaa madustbin ya barabarani kwa ajili ya kuhakikisha wale wapita njia wana vitu mkononi watie kwenye madustbin haya. Wananchi tunapenda kuwatangazia na kuwaelimisha kuwa madustbin haya ni kwa ajili tu ya vitu vidogo vidogo ambavyo mtu kakamata wakati anatembea, asitupe taka ovyo, asitupe taka barabarani, asitupe taka kwenye maeneo ambayo hayastahili kutupa taka. Na ndio maana tumeandaa madustbin haya kwa ajili ya kusaidia mtu asibebe taka muda mrefu. Hizi zote ni juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 8 kuhakikisha mji wetu wa Zanzibar unakuwa safi. Na sisi wa wilaya ya Kati tunahakikisha mji wetu wa wilaya ya Kati unakuwa safi. Kwa hiyo wananchi, napenda sana kuwataarifu madustbini haya ni kwa ajili tu ya vitu vidogo vidogo vya kushika mkononi. Mfano kama mtu amevuta sigara, amebakisha kile kipisi, asitupe chini, atie humu kwenye dustbin. Amekunywa maji, amekamata chupa, hana pa kuitupia, badala ya kutupa chini au kutupa tu barabarani, hakikisha unaingiza kwenye hili dustbin. Au umekamata tishu, umejifuta, umefanya kitu chochote ambacho umejifuta, huna tishu pa kuitupia, hakikisha unatia kwenye dustbin. Hata umekula ice cream, umekula pipi, umekula kitu chochote tu, muhindi, tia katika dustbin. Bahati mbaya sana watu wanayatumia vibaya madustbin yetu kwa kutupa vitu mbalimbali ambavyo havihitajiki. Mfano kama Pampers, wana vitu vingine vya majimaji, vitu hivyo vyote haviruhusiwi kutupa humu. Hakikisha vitu unavyovitia humu viwe vikavu. Haturuhusiwi kutia vitu vya majimaji ambavyo labda vitaleta harufu na kuleta kadhia kwa wapita njia. Hakikisha vitu unavyovitia humu visiwe vinavyoathiri hali ya hewa au unadhifu wa watu. Tukija kutoa taka humu ndani zisiwe zinatuathiri sisi watoaji taka. Tunaomba tushirikiane sana wananchi kutunza usafi wa mji wetu kwa kutumia haya madustbin kwa matumizi sahihi. Zanzibar safi inawezekana.